Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, labda AY.
The Wife Q
AY, yeah, FDQ is good. FDQ is good. Mimi nilikuwa naangalia Bongo Flava.
na huyu Louis.
Of course. Louis is good. Louis is good. Asante kwa kunisaidia. Louis is good.
Kuna new generation ambayo bado haijapata tu airtime wanafanya vizuri.
Bongo Flava ndo wengi wanaboronga.
Especially our A-list ya wasanii wakubwa.
Wanaboronga. Ndio maana nimewataja hata wakubwa. Yani hamna watu nawaheshimu wanafanya vizuri kibiashara kila na nawaheshimu sana, lakini wana hilo Bwana Nasibu, Bwana Rajabu, hata Ali, wote nyimbo zao. Yani ningeweza kuleta mifano hapa, lakini sitaki tuanzishe huo mjadala kwa sababu hii platform yenyewe watu wanajua comments.
Itakuwa ni vita.
Si, hapana. Lakini naweza nikasema kabisa wana nyimbo zao. Mtu akini attack nitataje kwenye, nitajibu huko huko mkiposti wimbo huu hapa sehemu fulani aliimba hivi, Bwana Alikiba haiko sahihi, wimbo huu, wimbo huu, wimbo huu. Bwana Diamond aliimba hivi na hivi na hivi, gram hapa ilikuwa haiko sahihi, haipo sahihi. Hapa ilikuwa haiko sahihi, haipo sahihi.
Sawa. Tuachane nao, sija kuona tunataka kuwazungumzia sana. Okay, sawa.
Sawa.
Davido alifanyia interview, alisema hawezi kumshirikisha msanii kutoka Tanzania maybe kwa sababu ukizungumza East Africa, Tanzania tumelicheka soko. Always alikuwa anaizungumzia Tanzania, anaizungumzia sana sana Tanzania. Kwamba mashabiki wana namna ya kulivaa beef. Kitokea Davido ame featuring Alikiba leo, mashabiki wa Diamond, kwa nini sisi tumekupa maarufu Tanzania wewe? Ikitokea amemshirikisha Diamond tena utasema Alikiba unamkataa, HARMONIZE unamkataa. Ushamba wa mashabiki wa Kitanzania unafanya wasanii wetu wakose fursa.
Na wao wameshaona. Unaona, na wao wameshaona kwa sababu si wameshafanya feature, wengi wameshafanya featuring na wasanii wetu wa Tanzania na wanaona kabisa kwamba ile kazi pale unapoifanyia promotion comments, watu wetu wako busy kwenye comments. Kwa hiyo
Bwana mdogo tu kama kwenye mpira kafa apataki comment mpaka post ya wachezaji wa Tanzania. Shangaa 1000 2000.
exactly. Kwa hiyo watu wetu wako very active kwa sababu, na ndio hicho kitu naona wenzetu wameshaona kwamba yo kule kama vile kuna kama vyama vingi, inaonekana nikishajiweka upande huu mmoja napoteza watu wengine. Kwa hiyo sasa ndio hicho kitu mimi nilikuwa nasema kwamba hizi bifu tuna Watanzania wasanii wetu wanapenda kwa sababu zinasaidia kutrend kwenye platform kama za kwenu, it creates good content. Lakini unaona kuna sehemu nyingine sasa unakuwa unaumia, wanaharibu. Na ndio maana brother nilishukuru sana alivyoongea ukweli kwamba bwana, kwa sasa hivi ngoja kwanza, kwa sababu naona kama inaniharibia, sio kwamba inaniongezea, inaniharibia. So ni wasanii wetu tu kukaa chini na kuona kwamba okay, tuendelee hivi au tuadjust ili tuweze kufanya featuring na watu wa hizi nchi nyingine ili tupate soko kubwa zaidi.
Kuna one of my friend, mimi binafsi na mpango pia kusomea language sababu nataka ni penetrate katika hii tasnia. Kesho na kesho nikikupigia simu nikute Deutsche Welle na kupigia simu BBC. Yeah. So najaribu kufanya collaboration na Nigeria. Nikamuuliza mmoja, nikamwambia kauli ya Davido ina maana gani? Kwa mujibu kwa maono yake yeye na baadhi ya washikaji zake kwamba hajawahi kuona siku Alikiba na Diamond maybe wamekaa hata meza moja wakadiscuss kwenye kitu wakaonekana tu, compare na Wizkid na Davido, wataonekana hata kama hawako sawa. Burna Boy na Davido shakurushana ngumi, lakini when it's come about issue ya kiserikali wataungana, watakaa meza moja, ata retweet comment ya Davido kwamba you are right niggas, sema hapa serikali ongeze kitu fulani kwenye tasnia yetu ya muziki. Bongo hakuna iko kitu. So na wale pia wanajua A-list ya wasanii wetu huku Tanzania, na ndio maana akasema for the future 2 years Marioo maybe atapata nafasi sana kule, kwa sababu hawajawahi kumuona kwenye any beef zozote. So wa Nigeria wanatufuatilia. Hiyo pia nafikiri ni sababu ambayo jamaa aliniambia kwamba mabifu yao hawamalizi, si kibiashara si kiujamaa.
It's true. Unajua Tanzania lazima tuelewe kitu kimoja. Ukiwa mfanyabiashara uko kwenye ushindani. Sawa? Uko kwenye, lakini sio kwamba ni adui. Sisi hatuwezagi. Wenzetu nchi ambazo zimeendelea, kampuni zinazotengeneza soda hata hapa nchini wanashindana. Sawa? Lakini kukitokeaga changamoto yote Wana umoja wao.
Wafanya biashara wote.
Hata watu wa media hapa sikuna inaitwa nini?
Imekita.
Kuna umoja sawa, tunashindana, lakini likitokea tatizo tunafika sehemu moja, tunakuwa kitu. Wasanii wetu watofautishe biashara na yani tunashindana kibiashara na uadui. Umeelewa? Kama tunashindana tushindane kwenye soko la mziki, lakini sisi tunafika mpaka ile sehemu kwamba nakula demu wako. That's not business.
Hiko ndio kitu ambacho kinashadadiwa sana, mara Esma yuko na HARMONIZE na nini, lakini kwenye mziki kwamba HARMONIZE comment kwamba Diamond kafanya remix kwa nini, hakuna iko kitu.
Umeona?
Lakini ukisikia bwana Esma katika mada yake, ni kitu ambacho kinashikiliwa hata na wasanii wenyewe wanafanya ili kupata attention pia.
Umeona kama kitu hicho mimi nimekiona tu kwenye media, sijui kama ni kweli au la, lakini by the virtue of that, wewe unafikiri Nasibu anaweza kukaa chini na Rajabu for anything?
Yeah, haitakuja kutokea abadan tena, ndo uadui kama umezidi tena.
Umeelewa? Kwa sababu wameenda kwenye personal. Umeshawahi kusikia Wizkid katembea na
Davido maybe
msichana na, umeelewa? Tushindane kwenye kazi. Umeelewa? Ukishaanza kufikisha kwenye personal inakuwa ni beef. Beef ni tofauti na business competition. Beef ndo ilifanya Tupac, marehemu Tupac na Biggie ikatoka kwenye biashara ikaingia kwenye personal mpaka Tupac akaenda bisa Biggie. Sasa there hatuongelee kwamba wanashindana tena kwenye biashara, ni kwamba wanavunjiana heshima. Sasa Watanzania wasanii wetu wanafanya hivyo. That is the challenge. Kama unaona mwenzako anakuzidi kwenye mziki, unaamua kwamba sasa ngoja sasa, kuna dada yako, kuna sister yako, kuna mke wako, kuna girlfriend wako.
kutembea naye zamani nini,
Come on bro, tuchukulie marehemu Tupac na Biggie. Ukishaanza kwenda huko tunaenda pabaya huko, hiyo ni beef, sio ushindani. Na ndio maana ikitokea issue yote hata kama ni ya serikali inakuwa vigumu kwa wasanii wetu kukaa sehemu moja, au hata serikali inawekaga sehemu moja, lakini unakuta wamenuniana, wasalimiani, wamevimbiana kwa sababu
lazima tu wataama mmoja atakata meza nyuma.
lakini nyinyi naonaga mnapataga picha kabisa, yani mmoja kakaa hapa mwingine kakaa hapa, afu wamenuniana, au huyu anapita hapa amsalimii, because hiyo ni beef.
Ya lifestyle, yani professional zaidi.
Yani kama mngekuwa tu mnashindana kwenye kazi, that is a different thing. Lakini kama mwenzako kakuvunjia heshima au wewe umemvunjia mwenzako heshima, huwezi kutemea kama atakusalimia au mnaweza mkafanya kitu kimoja. So neno ni professionalism, hamna kwenye wasanii wetu, inabidi wawe more professional. Yeah.
Okay, sawa. Hapa hapa tuzungumzie. Tumeona hizo personal issues zimepoteza P Square. Kumwambia kaka bwana mke wako taxi tuungane, mke wako anasema kaka yetu mchawi na nini. Tunakuja katika personal issues kwamba wasanii inabidi wa stop personal issues zao, si ndio? Wafanye kibiashara. Unafikiri wasanii wa kibongobongo wengi huwa hawana wana saikolojia, inachangia pia kupoteza. Ukiangalia wazungu, mtu kama Chris Brown ana mwanasaikolojia wake na very popular, ana mtu wa brand wake maalum. Nafikiri kuna haja wasanii kuinvest pia katika maisha yao personal, sio ya kimziki kila kucha.
Wawe na team, a team ambayo unajua tulivyoanza mziki soko letu kulikuwa hamna hela. Sasa hivi wasanii wana hela, wanaweza kulipa kuhire a professional team. Ndio hiyo hiyo unavyosema. Chris Brown is from the hood. Wale wasanii wote unajua nje tena warapu wale tusiseme from the streets.
From street.
Hawana professionalism, but they have a professional team. People, watu ambao wamesoma, watu ambao wameenda wamesomea, yani kama ni mtu wa marketing amesomea, mtu wa PR yani mtu wa marketing pia amesomea, mtu wa finance, umeelewa? Wasanii wetu inabidi sasa hivi waanze kuinvest kwenye professional teams ili wao ndo wao na manage. Basi waache tena haya mambo ya mshikaji wangu hapa nilitoka naye from the hood, those people cannot take them to where we're supposed to go. Basi
Tumalize na hili hapa. Tarehe 12 kesho kumekuwa kuna kutani kuvutia. HARMONIZE anataka kutoa ngoma, Marioo anataka kufanya show. Tunarudi pale pale kwamba sifanyi kitu mpaka wewe utangaze kitu fulani. Hii kitu pia inapelekea tu kuzama beef kwamba wewe umeona mimi nitangaza taarifa na jambo fulani, kwa nini usinipe space mimi nikipush kitu changu ili kiende kama Tanzania tufike mbali. Hii pia inachangia muziki wetu kujitengeneza, yani kujitafutia wenyewe mabeef sasa wasanii.
Tunarudi pale pale, professional team. Record label za Marekani ziko nyingi, lakini record fulani label ikisha announce release date ya msanii fulani, hao wengine hawatafanya siku hiyo.
Una respect kwanza yule amalize jambo lake.
Yeah, professionalism. Kwa hiyo kama watu wawili kesho wameamua kwamba jambo lao wanaliweka siku moja, lack of professionalism. Ndio hiyo nasema kwamba tunahitaji wasanii wetu, kwa sababu sio wengi, sio watu ambao walisomea hivi vitu. Now they have the money to hire four people professional ambao wanaendesha their brands. Wanahitaji hicho kitu, kwa sababu ukishakuwa na professional hawezi kukubali kama tarehe 12 mtu fulani kashatangaza jambo lake,
Tuna ujamaa naye mzuri tu wa kibiashara.
umenielewa? Hata atangaza kwamba siku hiyo hiyo haina maana, kwa sababu as it is, it means kwamba mnajigawa on that day. Kibiashara haijakaa vizuri.